Jina lake lilivuma kaje, vako zake havi lave, nipate la Benderas na umse, tumerelax juu ya majuice nikiwapatia the real news. Hii ni Kilifi for once, I'll tell you for no other chance, so that in the third instance we can dance. Put on the microphones, switch off your phones, 'cause we about to go on. Spell my name, Gaimbino. Gams, baby.
Au sio? Yes, hujambo mtazamaji na karibu tena katika kipindi unachokienzi cha Stori Yangu. Na hii leo sio kwamba ndani ya nyumba tuko na wageni kama kawa, na tukiwa tunakipeperushia kutoka katika mgahawa unaotambulika kama La Benderas Beach Hotel, ambapo hapa unapata vinywaji safi maridhawa utakavyo enjoy, ikiwa tayari unaona mwanadada anaingia kuhakikisha kwamba anatupatia vilivyo vitamu.
Thank you.
Kwa hivyo pia wewe ukitavitaka unakuja ndani ya La Benderas Beach Hotel uweze kuenjoy utamu hii ambao tuko na. Usio kwamba pia tuko na vyakula vitamu hapa, tuko na malazi yani accommodation, na vile vile kwa wale wanaofanya mikutano tuko na conference facility, wale wasewa mbili tatu tuko na bar and restaurant, yani hapa ni mwanzo mwisho. So tembelea La Benderas na upate vile vitu ambavyo unavitafuta, usio la msingi zaidi ni kwamba unategea Fontech TV, kipindi ikiwa ni Stori Yangu. Don't forget to like, share, subscribe. Lakini nawashukuru kwa wale ambao tumekuwa sako kwa bako kuhakikisha mnatufuatilia na kututazama ikiwa tunazidi kusonga mbele pamoja, au sio? Mambo vipi?
Mambo poa, salama kabisa.
Karibu sana bro.
Asante. Aha,
Yes. Karibu sana ndani ya studio zetu la msingi, karibu pia La Benderas Beach Hotel hapa.
asante.
Unaonaje mandhari?
So far naona ni mambo shwari. Nimepata juice hapa, pengine nionje, nijue vile ina taste.
Feel free.
So far so good. Najienjoy.
Kabisa.
Yeah, man.
Yes, labda tu jitambulishe kwa majina.
Kwa majina. Okay, kwa majina naitwa Gambino, mtaa inanijua kaa Gambino.
Ehe.
Jina zangu za serikali ni Malcolm na kazi yangu kubwa ni na ama ni event curator, naleta events pamoja, nafanya vitu kama comedy night pia, naleta ma DJs, mabendi.
Oh, okay.
So basically kufanya event iwe experience poa, watu waweze kujiburudisha na wakiona nini inaendelea Kilifi.
Au sio? Kabisa.
Yes man. Yes man.
Okay.
Yes man.
So labda tufikie hapo kwamba wewe ni mfanyaji events kubwa. Turudi nyuma kidogo, labda tunaweza kusema ni mzaliwa wa wapi na umekuwa vipi vipi, umesomea wapi mpaka kufikia wakati huu?
Pale nipo. Ah, mi ni mzaliwa Nairobi, Kanairo, born and raised.
Oh, Kanairo. Okay.
Na nimesomea shule, naweza watajia shule, lakini watu wataona nimeenda private schools, pengine watafikiria otherwise, lakini otherwise nilikuwa Strathmore High School.
Strathmore.
Yes.
Yes.
Na kumalizia Strathmore nikaenda university na nikafanyia mathematics and computer science. So maneno ya hesabu niko hapo.
Kabisa.
Lakini sasa mimi mwenyewe ni msanii.
Oh, we ni msanii.
Kutoka uchanga wangu nimekuwa msanii.
Ehe.
Nikiwa kijana, pengine umri wa miaka 20, 25 hapo, nilikuwa katika sanaa ya hip hop.
Oh.
Nilikuwa like a rapper. I used to rap. I'm a recording rapping artist, right?
Au sio?
Yeah. Hata kulikuwa na hizi battles, freestyle battles pale MCs wanashindana nani nani ni nani. Hapo I was Kenya's freestyle champion.
Oh. Oh.
This is back in 2008, very long time ago, right? Na kwa sasa vile tunaongea, hiyo hip hop yangu nina show BTB Studios. I have a show, it's called the K-Town Cypher.
Oh. K-Town Cypher.
Yeah man. So napata tu ma MC kutoka Kilifi na waunganisha pamoja, alafu tunafanya mambo na wa record na wa train, tuna workshops.
Nawatrain maneno ya mic control, maneno ya production, maneno ya uandishi, maneno ya vile wanaweza weka hii experience ya Kilifi ndani ya wimbo zao.
Au sio? Oh. Eh.
So last week we had my first show
Eh. Ndani ya Kilifi.
ndani ya Kilifi. So jina kubwa bado tunazidi kuilipua Gambino na Kilifi in general.
Kabisa. Ehe.
I've been in Kilifi for 16 months. Nimekuja Kilifi mwaka jana April.
Oh, ndio uliingia Kilifi.
Ndio niliingia Kilifi.
Okay.
Nilitoka Machakos. Pia Nairobi nilihama Nairobi nikakaa Machakos kama miaka 3.
Mhm.
Baada ya hiyo miaka 3 ndio nikaona hii kitu nafanya naweza ifanya pahali popote duniani.
Mm, kabisa.
So nikatafuta Kilifi. Kilifi nikapata kazi na Distant Relatives.
Mm.
Distant Relatives is like the epicenter of Kilifi's entertainment. Hawa ndio wameanzisha vitu vingi, vimeanza Kilifi, vimeanzia Distant Relatives.
Okay. Okay.
So Distant Relatives kwa mwaka mmoja nilikuwa the events and marketing manager. So I've been able to do many events.
Okay.
Nimefanya hiyo comedy night huko, nimeleta ma DJs from as far as Canada, nimefanya quiz night, nimefanya dating night, mpaka tulikuwa na watu wako single hivi, tunaweza kukupatia bibi ama bwana pale pale pale, you know, exactly.
Mm. Pale pale tayari. Jamaa chukua mtoto.
So tumefanya vitu vingi.
Eh. Mm.
Alafu kwa sasa pia mtaniona kwa another interview, I think with the same people, tunafanya the Sailing Music Festival right now, which is for me ni kitu poa juu vile nakwambia nimekuja pa miezi 16 iliyopita, na kuanzia kazi nilikuwa like eneo ndogo la Distant Relatives, au sio?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
But 16 months later, now even through you, naweza sema nimefika Malindi, naweza sema nimefika Watamu, naweza sema nimefika Diani na paka hata Lamu, just through what is happening now.
Au sio? Eh. Eh. Kabisa. Mm. Yes.
So in short, that is my story.
Eh.
Unless kuna kitu ingine unataka kujua.
Okay. Vizuri kabisa. So, nakumbuka umesema umekuwa event organizer mkubwa na pia ulikuwa msanii.
Msanii.
Kuna time pia ukataja kwamba ulitambua kipaji chako ukiwa mchanga.
Kweli.
Tuanzie hapa, uchanga, tunaweza sema uchanga ni umri gani?
Hiyo hapo nina story kali sana. Juu uchanga wangu nilikuwa na kama miaka 9 nakumbuka.
Mm.
Miaka 9 na birthday yangu kila mwaka mama na baba ndio walikuwa wananiorganizia birthday.
Mhm.
Right?
Mm.
Lakini nikaona hizi birthday si zangu, ni za baba kuonyesha marafiki zake pale anaishi, ni za mama kuonyesha vile ni mpoa kwa upishi na interior design na vile nyumba yake inakaa.
Mm. Eh. Mm.
Haikukuwa juu yangu.
Mm.
Mimi ilikuwa ni kama juu pia watakula, sisi tutakatiwa keki tuambiwe tukalale, hao waendelee kujiburudisha, au sio?
Mm. Eh, eh.
So my 9th birthday, I went and approached my father na nikaambia, "Dad,
Mm.
I want to do my thing. You people do your thing during your birthdays. Let me do my thing." So baba akaniuliza, "Ah, unataka kujifanyia kitu? Ni nini unataka kufanya?"
Mm.
So that's when I wrote my first event proposal.
Oh.
So I had to write my proposal, and in my proposal, I had to do what any event organizer does: costing, what elements are you using, ni nani uta invite, ni wapi itakuwa, ni nini italiwa, nini itanywiwa.
Mm.
So that was my first event. I did a smashing party.
Wow. Eh?
So my event proposal was accepted.
Eh.
I was given sponsorship, I was funded.
Au sio?
So nikaenda nikanunua vinywaji nini nini nini, and it was a nice party.
Mm.
For me being 9 years old, ilikuwa kwa bedroom yangu. Invited just five of my friends, small, intimate.
Mm.
Na vile ilikuwa, vile ilishika, na pia wazazi wangu wakakuja wakaniambia, "Hey, kumbe unajua kufanya tu mambo hivi," na hapo ndio my career started.
Oh.
So I've been doing events ever since.
Nice. Oh.
That's why I was telling you I'm a mathematics and a computer science graduate, but I'm still doing events.
Eh.
Yeah, hapo ndio pale ilianza.
Yeah, man. Yeah, since I was 9.
Mtazamaji, jamaa alianza kuchora stori yake ya kwanza akiwa mtoto mdogo takriban miaka 9, na hapo ndipo career yake ilipoanzia. Je, wewe umejua mtoto wako anaweza kufanya nini kwa ule umri yuko nao? Swali ni lako, lakini hata hivyo unaweza kudondosha comment hapo chini ukasema umetambua anaweza kufanya nini na unapanga vipi katika kumsupport, au sio? Tukizidi kabisa. Wakati huo wa miaka 9 ulikuwa shule, na ulikuwa shule labda klasi ngapi ama form ngapi?
Nilikuwa hiyo sasa nilikuwa standard 3.
3.
3 or 4. Yeah. Standard 3 or 4. I can't remember. It was a long time ago. How old do you think naka umri gani sahi?
Sahi.
Wewe kama mwenye umeona watu wengi kwa hizi stories, unafikiria na umri gani?
Mi naweza sema wewe umfika kama mi naweza guess from 35 to 40.
35 to 40. Nice. I like that because yes, I am 44. So unaweza imagine when I was 9 years old, how many years was that?
44. Ni kitambo, bro.
So hata sikumbuki nilikuwa class gani vizuri.
So baada ya hapo sasa tuseme hiyo ilikuwa umri mdogo na uko primary. So ukaendelea kufanya hivyo mpaka
So all my birthdays after that, sasa si nilikuwa najifanyia.
So labda utueleze tu ile event ya ambayo sasa ilikuwa ya kwanza ya nje bali na nyumbani kwenu.
Sasa ya nje. Sasa ya kwanza nje ilikuwa nimemaliza form 4 na sasa nimeanza I'm rapping, I'm writing first, I'm writing poetry, naandika mashairi. Naandika mashairi, alafu watu wanasoma mashairi zangu wanasema, "Ah, na hii inakaa kaa rap, kwa nini usi rap?" Yeah? So nikaanza rap. So ile kurap, siku moja niko mtaa na rap, watu wakaona, "Ah, nani huo una rap kama nani?" Nikasema, "Ah, hizi ni rap zangu." "Ah, kwa nini usifanye show?" Kasema, "Ah, show na bado sijafika." Ati, "Hapana, umefika, rap zako fiti." So first show nikafanya ilikuwa Catholic University and they needed artists. So mi nikajibwaga pale na nikafanya rap yangu, watu wakafurahia. Alafu kuisha hapo, nikaendelea kutoka hapo. Lakini that was my first show. But let me tell you something unique about that show.
Oh.
That show was unique that I got a crew of five, tulikuwa watano hivi, na tukacram maneno, si ndio? Ile hivi ndio vile utaimba, hivi ndio vile utaimba, hivi ndio vile utaimba. At everything has been set, right? Ikafika turn yangu nikasahau zile maneno nilikuwa nimecram. Lakini nikagundua another talent that I had from that. Nikatoa zinga la freestyle.
Au sio?
Na freestyle sasa hata ilishika zaidi ya ile maneno nilikuwa nimeandika.
Ah.
Naona, so from my first show, it was my first show, na pia from that show ndio nikajua I'm actually a freestyle artist, which led now me to becoming the freestyle champion.
Au sio?
Yeah.
Kabisa. Hebu tukiwa hapo naomba freestyle moja.
Ka freestyle.
Kwa sababu talanta huwa haifi bwana.
Jina lake lilivuma kaje, vako zake havi lave, nipate la benderas na umse, tumerelax juu ya majuice nikiwapatia the real news. Hii ni Kilifi for once, I'll tell you for no other chance, so that in the third instance we can dance. Put on the microphones, switch off your phones, 'cause we about to go on. Spell my name, Gaimbino. Gums, baby.
Au sio? Safi bro.
That's what's up.
Nakubali, au sio? Talanta bado iko, lakini hii talanta mbona unaikufisha mapema?
Talanta ijakufa, talanta iko. Vile nimekuambia sahii nina show BTB na inaitwa K South, K Town Cypher, Nakusanya wasanii kutoka Kilifi, the young talent.
Okay.
I'm already old school. I can say I'm a OG original gangster from way back. Unashika.
Au sio na
Sasa lazima tupatie hawa vijana chance. We can't now hug on the mic, right?
Yeah, true.
So kazi nataka kukuwa sasa kama executive producer, napata wasanii na wakuza na warekodi, alafu tunafanya nao what normally do shows and sell music.
Kabisa.
Lakini sasa katika mkoa wa Kilifi.
Mkoa wa Kilifi ama Kilifi County.
Ama Kilifi County for that matter. Yeah.
Yeah.
So I have connections in Malindi to Diani. Nice just to have a one show.
So sahii tuseme bado unafanya, kuna mahali umesema unafanya kazi.
Distant relatives.
Oh, bado unafanya huko?
Contract yangu iliisha, lakini bado tunafanya mambo katika ile wakati wa contract yangu tulifanya mambo zaidi, so bado zinaendelea.
Okay.
Kama last week on Friday nilikuwa na show moja, wasanii kutoka Nairobi, record label inaitwa Mongoma Records.
Okay.
Niliwaleta, walikuwa na wasanii wanne. Basically wana create hii EDM, electronic dance music, hii house amapiano, that kind of music. Yeah. So we had a lovely show, 200 capacity. We played from 6 p.m. to 2 a.m., 4 DJs. Yeah, it was lovely. It was lovely.
Kabisa.
So bado niko kwa game, sijatoka.
Okay.
Bado nachachisha.
Au sio? Nakubali bro. So labda tukizidi ni kwamba sasa ukasoma ukamaliza, so ukaenda, ulienda kusomea hiyo kazi ama after hapo form 4
Siku form 4 niliingia tu university straight.
oh, uliingia tu university na ukasomea nini sasa?
Yeah. Uni,
Mathematics.
mathematics and computer science.
So ulikuwa unafaa kuwa mwalimu ama
Nilikuwa nafa okay, mathematics is ni ku solve problems. Yeah, I'm a problem solver.
Solver, au sio?
Yes.
Nakubali. Wewe ni problem solver.
Mini problem solver. Yeah.
Ehe. So baada ya kumaliza university kama problem solver ndo ukaamua sasa uingie mtaani ama uliajiriwa tayari?
Okay, kwanza by the way nilianza na kazi kwanza. Niliajiriwa na Research International, which now is Ipsos. Yeah. So from my mathematics and computer science background, I was a coder. So when they wamefanya research yao, ile maneno naletewa, I turn it into code ndio computer iweze kusoma.
Oh.
Yeah, nilifanya hiyo kazi wiki moja.
Ah, ukaacha.
Yeah, nikaacha.
Kwa nini? Siku hakuya unaifeel.
Sikuifeel. Sikuifeel. Pia sikuwa sija I think I'm just a free man. So I quit. Na hapo ndio nikaanza event organization. Sasa as a profession, as a way of paying rent. Before it was just for fun. Now I started it as a profession. I started looking for gigs, started looking for ways and means. Yeah.
Okay.
So since then, I've been self-employed until I came to Kilifi. So for that one year, for my contract, that was the only time in my life I was actually employed.
Oh, kabisa.
Yeah, man. And it ended and I didn't like it. I want to be my own boss, for crying out loud.
Au sio? Au sawa. So labda nini, so sahii unaweza ukasema kwa sababu ulitamani sana kuwa your own boss. How is it about being your own boss? Unaweza ukaizungumziaje?
It's tough. It's not easy. It's sio rahisi juu
Si pesa unayopata ni yote ni yako ama?
sio saa yote. Unajua ukifanya kazi lazima ukue, if you want to be your own boss, it means you have people under you, right? Inamaanisha una watu, hao watu lazima uwalipe. So utapata kwa mwenendo zingine hata we unaenda nyumbani, the boss hauendi na kitu.
Yeah, true.
Juu lazima usort watu wote kwanza ama. So ni ngumu, lakini uzuri wake ni naweza fanya vile nataka katika kimawazo, ki direction.
Nakuelewa.
Yeah. I don't have to follow somebody's direction. I can follow my own direction. Hiyo ndio mzuri.
At the right time mtu anaweza kuwa his or her own boss.
It's good. Boss, yeah, at the right time.
Ushaona? Kwa sababu ukiwa una capital ya kuanzisha biashara na unaweza ukaiendeleza bila bugda wala purukushani, then you are good to be your own boss, si ndio?
Kweli. Kweli, kweli. Uko sawa. Yeah, that's true, that's true, that's true, that's true. Very true, very true.
Kabisa. So labda pia tukiendelea ku wind up, wewe najua sahii pia kulingana na experience ya maisha mpaka hapa kufika hapa mahali ambapo umefika, ni kwamba umeona mengi, umepitia mengi, lakini kuna kijana pale nje pia anatamani ndio anaanza maisha, labda ungempatia siri gani?
Siri moja naweza wapatia ni kukuwa na utulivu. Unaona, kwa dunia sahii kila kitu inakimbia, kila mtu anafanya kitu pia. Sasa huwezi tulia bila kuwa na kitu imetendeka. Sasa kama kijana tulia, kila kitu itakuja na wakati wake. Usiwe na haraka, usiwe na hiyo bugda ya kufanya vitu, usikimbilie vitu, tulia na kila kitu itakukujia katika hiyo utulivu wako. Kwa sababu ukitulia pia ndio utafikiria sawa na utaweza ku vision visawa katika hiyo utulivu. Hiyo ndio naweza waambia. Juu this time, all this time is there. But if you are not settled, if you are not calm, it will pass.
Au sio?
Yeah, man. Yeah, man.
Kabisa kabisa. Nafikiri wasia tumeweza kuupata na kunukuu kuhusiana na yale ambayo ametuelekeza. Kama kijana uko pale, do the right thing. Mwisho wa siku ni kwamba asanteni sana kwa kuweza kututegea katika Fontech TV na pia kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na pia vile vile kuendelea kuzuru mgahawa wa La Banderas Beach Hotel ili kuweza kuenjoy yale mazuri ambayo tuko nayo hapo. Usisahau kwamba kila Sunday pia hapa ndani ya La Banderas Beach Hotel tuko na Sunday Escapade ambapo ni vijana wetu wa hapa nyumbani akiwa anaongozwa na Rensh Ayego pamoja na wengineo ambao wanaweza kukutana hapa kwa ajili ya kutupatia mziki mororo, mziki wenye burudani ya kipekee, ukiwa pia unaandamana na ule upepo wa bahari na vinywaji maridhawa kama hivi, na endapo pale pia unapata chakula chako, basi yani unaburudika vilivyo, au sio? Na hiyo ikiwa ni hisani ya La Banderas Beach Hotel. Mziki ndio huo, sikia sikia hapo, unanipata? Lakini yes, yes, polepole hivyo eh? Nakwambia haya yote unayapata ndani ya La Banderas Beach Hotel. So tukizidi kurudi kwa mgeni wetu, labda tu tuambie watu wanakupataje bwana, kwa sababu umeeleza wewe sasa ni your own boss.
Yes, I.
Lazima upate tenda.
Mtanipata on all social medias, Gambino Says. Gambinosays, all small caps, Gambino Says.
Au sio?
Yeah, man.
Yes. Ni kama vile alivyokuambia, usio kwamba ulikuwa unatazama Fontech TV, kipindi ikiwa ni storiyangu ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 10 jioni. Zidi kutegea ni kujuze mengi, nitakuwa nakuletea story nyingi ambazo utaburudika na kuelimika kwa jumla. Asanteni sana. Umekuwa nami nahodha wako T4theGreat.
Mine. And I see forever in your eyes. I feel okay when I see you smile. Smile. Wishing on dandelions all of the time. Praying to God that one day you'll be mine. Wishing on dandelions all of the time. All of the time. Wishing on dandelions all of the time. Praying to God that one day you'll be mine. Wishing on dandelions all of the time. All of the time. I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you'd be mine.